Na kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na DIAMOND Platnumz Simba kutoka Mbuga Tandale. Na hapa hii ni video jamani ambayo DIAMOND Platnumz alikuwa akicheza wimbo wa Mbosso, huyu hapa. Ngoma fulani hivi ambayo kule mwishoni kuna midundo fulani hivi ambazo za kwenda nazo kama kweli wewe ni mzee wa kunengua, basi kule mwishoni mwishoni mwa hii ngoma kuna kipande kifupi ambacho Mbosso kawanenguisha kweli kweli. Kwa manake kule ndo kuna mauno. Sasa watu wanapenda sana huu wimbo, lakini hasa wale wanenguaji wanapenda kule mwishoni ndo kuna mambo yao, mambo fulani hivi. DIAMOND pia ni moja kati ya watu ambao wanapenda sana huu wimbo. Watu wanaenda mbali zaidi, wanasema pia hata kwenye ile EP yake huu ndo wimbo namba 1. Yaani huu ndo wimbo ambao umebeba EP nzima. Huyu hapa. Kwamba ni wimbo mzuri, mkali na nini, melody kali. Hivyo yani. Kwa DIAMOND Platnumz pia anaupenda sana huu wimbo. Sasa ni mara nyingi, mara kadhaa sasa hivi anakuwa anaonekana akicheza huu wimbo, anakastahili kake kamoja hivi ambako aga anakapenda kweli kweli. Anakuwa anakapiga na watu wanamshangilia kweli kweli. Wadada wako pale wa kutosha, wanakuwa wanamshangilia kweli kweli. Sasa hapa maoni ya watu yamekuwa ni mengi kwa sababu kila DIAMOND Platnumz anachokifanya watu wanamlinganisha sana na wasanii wa Nigeria. Sasa kuna hii video ambayo kaweza kupost akiwa ananengua na katika hivyo watu wamekuja na kuanza kusema eti huyu sasa eti ndo mshindani wake BURNA BOY. Anatakiwa ajitathmini kwa sababu game bado sana kwake. Unaona bwana kwamba bwana BURNA BOY hawezi ukamkuta na katika hivyo. Yeye yuko busy na mambo ya msingi. Lakini sometimes bwana lazima raha, muda wa raha uwepo. Na sio kila muda kila dakika unakuwa very very serious. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Sasa tuangalie hapo jamani hiyo video alafu tuone maoni ya watu hapa wanasema nini. Kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema du, eti huyu sasa ndo mpinzani wake BURNA BOY, kumekucha. Da jamani, eti huyu ndo mpinzani wake BURNA BOY kweli? Sio poa. Huyu hapa mwingine akaja pia akasema, anasemaje huyu? Huyu hapa anasema kwamba inabidi ajitathmini sana. Inabidi ajitathmini sana. Huyu akaja akasema watoto wa kike wanafurahia kuona hera inacheza. Tacheza tiriri. Kwamba watoto wa kike wanafurahia sana kuona pesa inacheza. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema pumbavu kabisa, umenichekesha. Kwa sababu kwamba tafuta hera kaka, kwa sababu kwamba nimecheka kifara sana. Huyu akaja akasema kwamba da, huyu bwana anawapa sana tabu wasanii wenzake. Yaani mtu hana hata time na mabifu, yani enjoy zake tu. Hapo studio akiwa na kwamba hapo studio kukiwa kuna jazwa na makorabu ya kimataifa. Anachunga tu muda ufike aishangaze dunia. Ama kweli Chibu akifika ataondoka, kwamba ama kweli Chibu akifa ataondoka na wengi sana. Kwa sababu kwamba wewe kuku wa chipsi. Tanzania hakuna mwanamuziki wa kuishangaza dunia hata mmoja. Tia bando ufuatilie muziki, sio unakuwa kubwa ndondo. Yakaja akasema kwamba BURNA BOY wa Bunju huyu. Kwamba BURNA BOY wa Bunju au ninayemjua mimi ndo ashindane na DIAMOND Platnumz hata kwa dawa. So kwa sababu aliyeleta taarifa anasema jamani, huyu ndo mshindani wake BURNA BOY. So hapa anasema labda BURNA BOY wa Bunju. Lakini sio anayemjua yeye.
Anayemjua yeye hawezi kushindana na Diamond Platnumz. Yule ni level zake za kimataifa. Huyu akaja akasema kwamba miguu sasa du jamani, kwa sababu kwamba mdogo wake Asake, kwa sababu kwamba kitaalam tunaita last last, kwa sababu kwamba dogo Domotenga na viatu vyake vya $2. Akaja akasema dogo Domotenga ana thamani kubwa kuliko wewe mbizi na familia yako. Akaja akasema kwamba bakigi hapo usiye na akili wewe, kwa sababu kwamba ana thamani kwa hapa ameanza kutukana, kwa sababu kwamba Chibu kuna kitu kikali atakuwa anatumia. Kitu gani hicho tena jamani? Kwa sababu kwamba sijaona kufaru kubwa ka huyu, eti Muislamu alafu eti mwanaume. Hapa mwingine akaja akasema huwezi kumfananisha Mnyamwezi Burna Boy na mtu kama huyo na upuzi anaofanya. Baada ya kutoa hiti kali atoboe atuwakilishe yeye sifa na akaridhika na alipofika. Unaona bwana kwamba Mnyamwezi Burna Boy huwezi kumfananisha na Diamond Platnumz kwa sababu Diamond Platnumz yeye ameshindwa kutoa hiti kali atuwakilisha kimataifa, yeye yuko pale pale na amelizika alipofika. Kwa sababu kwamba tatizo limeanzia hapa kwenye hiti kuitwa hiti. Huyu akaja akasema kwamba hapo tu kashatoboa. Hakuna msanii aliyepeperusha bendera kama Simba. Hawa kina Tembo, Vanny Boy wote ni zao la Simba. Dunia nzima inajua hilo. Huyo mwingine akaja akasema kwamba Asake wa Buza huyo. Kwa hiyo Burna Boy ana kataga viuno. Hapa mwingine pia akaja akasema jamani, msanii wetu yuko vere. Akaja akasema kiuno kama cha Zuchu. Akaja pia akasema kwamba opponent of Burna Boy how? Kwa sababu kwamba amini huyu ndo Simba. Huyu mwingine akaja akasema hebu jamani tuacheni unafiki bwana, Burna Boy huwezi kumfananisha na Simba. Haya bwana, hizo ni baadhi za ya comment za watu tofauti tofauti. Watu wameweza kupenda kufurahia kile kitu ambacho anakifanya Diamond Platnumz. Na watu kutoa maoni yao tofauti tofauti. Wewe sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini, sitapita nayo. Lakini kwa wewe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tulikuwa tunapita nazo daily. So nadhani tukutane tena baadaye endapo Mola atajalia.